Unafahamu nini kuhusu mzaliwa wa kwanza? Hasa kwa wale ambao tayari ni wazazi. Unamuonaje mzaliwa wako wa kwanza? Watoto wengi wa kwanza huwa ni viongozi kwa asili. Wana uongozi ndani yao. Awe wa kike, awe wa kiume, mradi tu yeye ni mtoto wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza, automatically anakuwa ni kiongozi. Mara nyingi wanapokosekana wazazi, mtoto wa kwanza bila kujali umri wake anajikuta tayari analazimika kuact kama mzazi katika familia. Na mara nyingi katika malezi ya hawa watoto wa kwanza, wazazi wengi wanakuwa hawana uzoefu wa kutosha, hawana skills za kutosha katika malezi. Kwa hiyo kuna baadhi ya makosa ambayo huwa yanafanyika kwa kuwalea watoto wengi wa kwanza, hali ambayo inapelekea kuharibu ile hali ya uongozi ndani yao. Kwa mfano, wazazi wanapokuwa wanamkemea sana, wanaharibu hali ya kujiamini kwa huyu mtoto wa kwanza ambayo inaathiri ile hali ya uongozi ndani yake. Sasa nini kifanyike? Kumlea mtoto wa kwanza kunahitaji aina fulani ya ujuzi ambao utamsaidia mzazi kuweza kumuongoza, kumguide tu kwamba ile hali ya uongozi alionayo kwa kuzaliwa tu wa kwanza katika familia asiitumie vibaya. Kwa hiyo ni kumsaidia namna ya kutawala hisia zake na mihemuko yake, namna ya kugawa majukumu kwa namna ambayo haitaathiri mahusiano yake aidha na wadogo zake au na wale walioko chini yake. Kwa hiyo ni kumsaidia ili aweze kuwa kiongozi bora, aweze kuwa kiongozi mzuri. Tofauti na ile hali ya kumkanya mara nyingi, kumkemea sana au kujaribu kumlinganisha na wadogo zake. Tunapofanya hivyo tunaharibu ile hali ya kujiamini ndani yake. Lakini unapokuwa unamsaidia kwamba wakati mwingine usiongee kwa sauti kubwa, usiongee kwa lugha ya ukali, toa tu maagizo alafu yatatekelezeka. Inamsaidia yeye kujua kwamba ili mimi nitoe maagizo na yatekelezeke, sihitaji kutumia sauti kubwa wala sihitaji kutumia nguvu kubwa. Unajikuta kwamba kwa kufanya hivyo unamsaidia mtoto kuwa kiongozi mzuri. Ataweza kuwaongoza wadogo zake pale nyumbani, lakini pia ataweza kuwa kiongozi hata katika maeneo mengine mbali na nyumbani kwao. Kwa hiyo ni waase wazazi wote kwamba tujitahidi kuhakikisha kwamba tunajiongezea maarifa juu ya namna ya kumlea vizuri mtoto wa kwanza. Mara nyingi huwa ni watoto ambao ni watiifu, wanasikiliza maagizo ya wazazi na kuyatekeleza kwa wakati, na wanatamani kila mtoto pale nyumbani awe na hali hiyo, hali ambayo kwa watoto wa pili, wa tatu, pengine na wa mwisho hali huwa iko tofauti, na iko tofauti kulingana na nafasi yao ya kuzaliwa. Kwa hiyo sio kwamba wanakosea, ila tu ni kulingana na nafasi yao ya kuzaliwa. Kila mmoja kwa nafasi yake anahitaji muongozo wake, lakini specifically kwa mtoto wa kwanza tunahitaji kumuongoza. Unaangalia ni mzuri kwenye maeneo gani, unamsaidia, na kwenye yale maeneo ambayo ana mapungufu unamsaidia kuyabeba na kuyaboresha mapungufu yake, na sio kumuonya na kumkemea kwa ukali kila wakati, hali ambayo inaweza kupelekea kuharibu hali yake ya kujiamini. Kwa hiyo tuwasaidie watoto wetu wa kwanza kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao vizuri ya nafasi ya mzaliwa wa kwanza, lakini pia waweze kuwa na uwezo mzuri wa kutawala hisia zao na mihemko yao. Tuonane wakati mwingine kwa ajili ya nafasi zingine katika za kuzaliwa kwa watoto. Maana kuna nafasi ya pili ambazo wa pili, wa tatu, wa nne tunawaweka katika kundi moja kwamba hizi ni nafasi za wazaliwa wakati, lakini pia kuna nafasi ya mtoto wa mwisho na kuna nafasi ya mtoto pekee katika familia. Until next time, Mungu akubariki.